Wanahangaika saizi kutafuta mawasiliano yarudi pale. Mara wanaenda kwenye kambi ya Simba, maafisa wao na majeshi ya polisi tunawaona wakisogea pale wakishindikiza wachezaji kama watatu wa Simba akiwemo Abdulrazak Hamza, Spider Kamara, sawa na Kibu Denga, Kibu Mkandaji. Wanataka eti wakawapime, wana wasiwasi wanawezekana wakawa na COVID. Transformer kufua umeme iko Cairo. Ishazima umeme wa Cairo, unaleta umeme kutoka Tanzania. Wao wanategemea kitatokea nini? Alafu mwenda pole yuko kule ananyata. Dakika mbili tu watu wanarudi. Yaani kila baada ya dakika mbili watu wanarudi. Mimi nakwambia watavamia uwanja. Yaani watafanya fujo kabla mechi haijaisha. Na wasiwasi ile mechi inaweza ikavunjika. Kila wanachokigusa cha moto. Chura anapenda maji ila sio ya moto. Sasa kule kila akigusa Tabora anakuta maji ya moto. Akipanda kwenye mizinga anagongwa na nyuki. Anakaa wapi huyo mtu? Hali ishakuwa mbaya. Yaani mtu saizi analazimisha kabisa kuwaita mashabiki wa Tabora ili kuwapa pilau, kujionyesha yeye mswalihina sana, ana ubinadamu sana, anataka sawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe yeyote kuvutia matokeo ili wakapata matokeo tarehe 2. Wewe wape pilau, wape ng'ombe, wape supu, wape sijini, lakini hao kiingia uwanjani watakuonyesha cha moto.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikukaribishe sana kwenye channel yako hii ya Mnyasa Media. Mambo yako mengi sana kwenye soka. Soka ni burudani ambalo linawafanya wakereketwa wanaamka kwa shangwe na furaha. Wakati mwingine mtu mwingine anaamka na huzuni, lakini ndio mpira ulivyo. Unaambiwa matokeo ya mchezo wa mguu wakati mwingine yanakuwa ni ya kikatili. Hayo yote yanapatikana kwenye soka. Kuna mambo mengi tunaenda kuzungumza hivi sasa nikiungana na Mnandi Junior, shabiki wa Simba. Mambo yako mengi kweli kweli. Kubwa ni Young Africans dhidi ya Tabora United, mchezo ambao unaenda kufanyika kule mkoani Tabora, joto likiwa linapanda kwa timu zote mbili, lakini vile vile joto linazidi kupanda kwa wenyeji Al Masry dhidi ya Simba kule nchini Misri ndani ya jiji la Ismailia, wakijiandaa kucheza mchezo wao wa mkondo wa kwanza wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika katika nchi ya Misri. Mnandi Junior nikiungana naye hapa nimsikie yeye ana yepi ya kuzungumzia kuhusiana na masakata haya yanayoendelea ikiwamo sauti zilizovuja na kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mnandi Junior, habari za muda huu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko buheri wa afya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeiona sikukuu tukiwa tuko salama, tukiwa na afya tele, ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia nawashukuru sana wadau wangu ambaye wamenipa mialiko sehemu mbalimbali, hasa ni mikoani, Dodoma, Iringa, Njombe, Tabora, Kagera huko, Mbeya, Mtwara, kote nimealikwa huko, na wengine wakihitaji namba zangu za simu. Kwanza niwapongeze sana kwa kukubali mazungumzo yangu, kwa kuwa pamoja na mimi. Niwapongeze sana huko kote mlipo. Tunakula sikukuu tukiwa pamoja, tukiwa tuna enjoy. Na mimi najua mnanifuatilia, na mimi nawakubali kama nyinyi mnavyonikubali. Najua wapo ambao wasionikubali ni wale ambao hawapendi ukweli, lakini wanaopenda ukweli wote, na ndio maana wamenipa mialiko ya kwenda kula biriani leo. Lakini mingi ni mikoani, na hapa nikiwa Dar es Salaam pia nimepata mialiko sehemu mbalimbali. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeshakula biriani langu nikiwa safi kabisa, nikiwa hapa Ndeka Hoteli Magomeni kwa mwanangu Mnyasa Media. Lakini bado nina mialiko kule mtaani kwangu Temeke. Nikirudi pia nitaendelea kujaza jaza, na wengine nitawaambia jamani, mtanisamehe, mtaniwekea kesho kama vipi, nitawapa watu wengine, maana da imekuwa hatari na mialiko kila kona. Yaani nina mialiko kila kona, na wapo ambao wanahitaji namba zangu za simu ili mradi walipe mkono wa Idi, ikiwezekana hata kwenye simu, lakini binafsi sitozitaja. Hiyo itakuwa siri ya kambi. Atakayehitaji namba zangu basi atawasiliana na Mnyasa Media, atampa namba zangu, basi kama anaweza kutoa mkono wa Idi basi atatoa kupitia Mnyasa Media. Lakini binafsi kwangu itakuwa sio vyema kuzitaja hapa, maana nyuma mwiko unaweza ukazichukua hapa, sababu wananisaka kweli kweli nyuma mwiko, kwa sababu maneno yangu yanagonga mpaka sehemu ambazo kugonga, mimi nagonga misumari.
Bwana Mnandi Junior, tukianza na Young Africans dhidi ya Tabora, mchezo ambao unapamba moto kweli kweli ndani ya mkoa wa Tabora. Timu zote mbili zinaendelea na maandalizi. Maneno yako mengi, una yepi ya kuzungumzia kuelekea mchezo huu?
Mchezo wa Tabora nilizungumza zaidi jana kwamba mchezo utakuwa mgumu na utakuwa wa kiushindani. Mchezo wa Tabora na nyuma mwiko ni mchezo mgumu, sio rahisi hata kidogo ndani ya pichi. Naamini binafsi ushindani ndani ya uwanja ndio utakafanya mtu atoke na matokeo, lakini hivi vinavyoendelea mitandaoni sio sehemu ya michezo, ni sehemu tu ya kutaka kupumbaza pumbaza watu, kwa sababu kuna kauli zilizungumzwa na kocha aliyoondoka, inawezekana ikawa ni mind game, ikapatikana matokeo ionekane kwamba kulikuwa na viashiria fulani vimesababisha Tabora kwenda kupoteza mchezo. Lakini mimi siamini na hicho, mimi nasubiri mchezo upigwe nione nani zaidi atakaweza kupata matokeo siku hiyo. Lakini hizi vinavyoendelea mitandaoni ni sehemu ya sisi kutuchanganya tunaopenda soka hapa nchini. Sisi tuna akili timamu, hatuwezi kukaa kusikiliza hivi vinavyoendelea. Kama vina ukweli tutajua baada ya mechi ikiisha.
Vitu gani vinavyoendelea kwenye mitandao?
Vitu vipo vinaendelea, watu wanatishiana amani. Mbona bwana, watu wanalazimisha matokeo fulani, si alikuja alipata matokeo. Hiyo sio tija, kwa sababu hata Tabora kabla wa kuwafunga nyuma mwiko bado waliweza kupata matokeo kwa timu nyingine. Je, nao walitishiwa amani?
Hakutishiwa amani na ulipata matokeo, na baada ya hapo bado watu wengine waliwafunga. Je, walitishiwa amani? Kwa binafsi wewe nenda Tabora kwa ajili ya kwenda kupata matokeo. Kama saizi tunavyoona toka asubuhi, umeona wamechinja ng'ombe zao lukuki kule, wamekunywa supu, saizi wamepanga tena foleni kule. Mzee Mpili ndio akiongoza jahazi kule. Yeye ana watu lakini anawaka kule kule. Sisi tutashinda sina nini? Maneno kibao, mbona hujiamini? Subiri timu yako iende uwanjani uone kama ina ubora itaenda kupata matokeo. Kelele zote za nini? Una wasiwasi gani? Peleka timu uwanjani afu tuone kwamba nini kinaendelea. Wao walisema Benjamin Mkapa kuna mbuzi. Sasa tunataka tuone Tabora kuna nyuki au kuna mbuzi au kuna ng'ombe waliowachinja jana na leo wamekunywa supu asubuhi na saizi wamepanga foleni, saizi wanagombania pleti za pilau saizi. Leo saizi wanagombania pleti, wameweka foleni kabisa. Afu wanauliza, oh, hawa Simba walikuja hapa, mlishawahi kununuliwa hata pipi? Hivi mtu unakaa kabisa, mtu unazungumza maneno ya kijinga kabisa ambaye hayana hata maana. Eti mshawahi kununuliwa hata pipi, maana yake nini sasa? Yaani unawalimisha nini au unawafundisha nini wana Tabora? Kuwamaanisha kwamba nyinyi mna ubinadamu sana ama nini? Yaani kukununulia kitu mtu ni mapenzi yake binafsi, sio lazima. Sawa? Wewe kama umeamua kwenda kuchinja ng'ombe watu wanywe supu, wewe una mipango yako binafsi. Sio kwamba umeenda kuchinja ng'ombe kwa sababu unajifanya wewe una ubinadamu. Hauna ubinadamu. Ungekuwa na ubinadamu usingekuwa unatishia watu amani. Ungeenda vizuri, ungepeleka timu yako uwanjani ikapata matokeo. Mbona unaanza kuwatishia Tabora? Unaanza kuwaogopa Tabora. Tabora timu ndio kwanza msimu wake wa pili underground. Leo unaiogopa Tabora. Ina ukubwa gani Tabora? Si bado timu changa tu. Unaona, pambana ukapata matokeo. Mbona msimu uliopita ulipata matokeo? Kwa nini msimu huu unakuwa na wasiwasi? Kwa hiyo ukienda vibaya unaweza ukaingia tena kwenye pipa la mafuta, watu wakakukaanga na ukarudi hapo ukafanywa nyama. Kwa hiyo wewe usiogope tu. Wewe ingia pale kwenye ule uwanja, wale Hassan Mwinyi, nenda katafute matokeo, lakini usikae kwa ajili ya kuanza vitisho na kuogopesha watu. Na ule mzee wenu unaosema yeye ana watu, si yupo Tabora? Sasa ndio amekuwa MC kule kwenye kugawa pilau. Mna wasiwasi gani? Subirini agawe pilau, ili mradi siku ya tarehe 2 muingize timu uwanjani mkapate matokeo. Na msipate matokeo kwa kushindikiza. Sasa mechi itaonyeshwa, hiyo ndo fagia uwanja kutandika majamvi, sababu sisi tuko Walabuni, tutandikiwe majamvi, twende tukafanya kazi yetu kule Walabuni. Kwa hiyo tutaona sasa baada ya mechi yenu nini kitatokea. Hivi vinavyozungumzwa hivi, kilele chake ni tarehe 2. Ikifika saa 12:30 jioni, majibu yatakuwa tayari yameshapatikana. Nani ni nani? Nani kapata matokeo ya kihalali na nani kapata matokeo yasiyoeleweka? Tutapata majibu, na naamini nyuma mwiko mechi hiyo akifungwa ama akitoa sare, bwana, nchi nzima wataandamana kila kona. Kama waliandamana baadhi ya mikoa, nchi nzima wataandamana. Maana ndio utaona wameshaudondosha ubingwa kwa hiki kinachoendelea hapa. Lakini naamini RC wa Tabora amezungumza na timu yake siku ya jana akiiambia hivyo vimeseji tunaviona vinapita sana, kama watu wanaleta vifurushi piga, hamna kuacha. Kifurushi kikija chukua, tia kapuni, sababu hela ikataliwi. Kiletwa hela we chukua, tia mfukoni, kafanyia matumizi yako. Alafu binafsi ingia uwanjani kapige kazi, kwa sababu hujalazimisha, hujaiomba, ameileta mwenyewe kwa matokeo yake binafsi. Kwa hiyo mtu yote akijipendekeza, akileta mzigo chukua, nenda kafanyie mipango yako, afu ingia kwenye pichi kaitumikie mkoa wako, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kutumikia mkoa. Siamini kwa sababu ninachokubali kwa RC huyu aliweka hela zidi ya Simba milioni 50, lakini pia amekuja kuweka motisha nyingine zidi ya nyuma mwiko. Kwa maana yake hajachagua. Huyu anatoa hela kwa vilabu vyote hivi vikubwa viwili, hajachagua kwamba akatoa huku huku atoi, huku kaongeza milioni 10 kwa sababu ile anasema haikutumika, ilikuwa imekaa tu inakunywa maji, kwa hiyo kaongeza 10 kwa sababu vitisho vimeshatokea na ndio maana kaongeza 10. Lakini bila vitisho ingebaki ile ile milioni 50. Lakini kuna vitisho vinavyoendelea vya kushindikiza watu kupata matokeo. Sasa hii mechi wameichungulia, wameiona hii mechi ina sare. Maana wanalalamika kwamba tukitoa sare tutajuana. Mbona mseme mkifungwa mnalalamika sare? Nyie semeni tukifungwa tutajuana. Kwa nini mseme sare? Mna shughuli lini? Hiyo sare ya shughuli ya wiki gani? Nyie semeni tukifungwa tena hapa patachimbika. Kwa nini mnazungumza sare? Kwa hiyo mimi naamini hofu hizi zinazoendelea ni sehemu tu ya wanasoka, tukae tukijua kwamba hii mechi ina ushindani nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja inawezekana ikawa tofauti na hiki tunachokizungumza hapa sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini hii isiende kuwa mind game. Sisi tunasimama kwenye kauli ya kocha wa Tabora United ambaye kaondoka, ambaye aliwafunga kwenye mchezo wa kwanza. Kauli yake sisi ndo tunasimama nayo. Ikienda tofauti alichozungumza yule kocha, sisi ndo tutaenda nacho na ndo tutasafiri nacho. So hivi vinavyoendelea, naamini vinavyoendelea ni mind game. Kweli mkuu wa mkoa kaongea, lakini bado Christina Mwagala amewaka sana leo asubuhi. Nimemsikia kawaka sana leo Christina Mwagala kuhusu jambo hili.
Amesemaje?
Amewaka mno, anasema huu ni ushamba na ni utoto. Timu kongwe ina miaka 90. Unaiogopa timu ndo kwanza imezaliwa jana tu. Ndo kwanza imeliona jua unaiogopa. Na vitisho juu. Huu ni ushamba na ni ujinga ambaye hauna maana katika mpira wa Tanzania. Kwa hiyo binafsi mwanadada nimempongeza sana Christina Mwagala kwa kauli zake zile, amekuwa shujaa, ameongea kwa confidence kubwa akijiamini na kuzungumza kwa wawalete timu uwanjani, tuoneshane uwanjani. Habari ya mikwala na nini, na kaulizwa kwa hiyo kuhusu hizi voices zilizovuja. Nyie mnafanya nini kwenye hili? Au mmejipangaje? Akasema sisi hatutofanya chochote sasa hizi.
Hizi sio sehemu ya kututoa mchezoni. Hili jambo lipo, tutalifanyia kazi baada ya mchezo ukipita. Lakini kwa sasa tunafunika kombe, mwanaharamu apite, tunasubiri tarehe 2 ipite, baada ya hapo masuala mengine yataendelea. Lakini mimi naamini kama kweli wanachovizungumza na kweli wako makini kama msemaji wao, kama mkuu wa mkoa alichozungumza, kama kweli wako serious hivi, Tabora wanaenda kupata matokeo. Kama ni kweli hivi vinavyoendelea, wako serious, Tabora anaenda kupata matokeo kwa sababu nyuma mwiko kashaingia mchecheto. Wameongea vitu vingi, eti wanatuvunjia wachezaji wetu. Wewe ulicheza lini na Tabora mpaka kuvunjia mchezaji? Kuna mchezaji gani kaumia kwenye mechi ya mazoezi ya Tabora? Mecheza mechi ya mazoezi, maana yenyewe mechi ya mchezi, mcheza mazoezi. Mecheza lini mazoezi na Tabora mpaka waumizie wachezaji wenu? Kwa hiyo hii ni mind game kwa sisi wanasoka. Hii sisi ni tunaichukua kuelekea Cairo Misri kwa ajili ya mipango yetu kwenda kummaliza Al Masry.
Bwana, tukibaki hapo hapo kwenye Yanga dhidi ya Tabora, wewe unavyotizama kwa mtazamo wako, Tabora anaweza kifunga Yanga kwa mara nyingine?
Inawezekana, si mpira. Yaani mpira ukiingia kichwa kichwa unachezea tu. Wao mbona ndani ya msimu mmoja na nusu wametufunga mechi 4? Kwani sisi tulipenda kufungwa mechi 4? Sawa? Tukaingia kwenye mifumo yao ambayo wameiandaa ili wapate matokeo na wamepata. Wao unakataa vipi? Wamepata fresh tu kwa sababu mechi ya tarehe 19 mwezi wa 10 tuliingia kwenye mfumo wa Kayoko, tukakubali, hatukuandamana wala nini, lakini wao saizi wanaandamana. Mechi tu kutochezwa wanaandamana. Umeona bwana? Ila wao wanapenda va kunyonga va kuchinja haviwezi. Hasa msimu huu kuelekea mwisho wa ligi, alo watapata vingi vya kunyonga. Kama wao wanavyoonyesha watu supu za mchongo kule saizi. Washarudi tena kwenye supu zao za ng'ombe weusi. Sasa sisi tunawaambia wachinje ng'ombe weusi, wachinje ng'ombe wekundu, wachinje paka, wachinje kunguru, wachinje mwewe, lakini msimu huu ubingwa watausahau, watauona kwenye bomba tu. Watausikia tu. Lakini ubingwa watachukua. Kwa hivi wanavyoendelea hivi, ubingwa watausahau. Kwa hiyo mimi naamini katika hizi mechi mbili ambazo zinaoana, wakishamaliza mechi hiyo, kituo kinachofuata pale Chamazi pale. Ndio kituo kinachofuata kwenye geti moja. Ndio kituo kinachofuata. Unajua kitawakuta nini hapa? Yaani wakishamaliza mechi hizo, sisi tuko kwenye majamvi tu, tumekia tumerudi zetu Cairo tunatangazwa mabingwa. Sababu wao wanacheza mechi mbili, sisi bado tunacheza mechi za kimataifa. Hatujacheza ligi. Wao wakitoka hapa wanacheza na Azam, sisi tunacheza na Al Masry mechi ya tarehe 9. Umeona bwana? Kwa hiyo binafsi watakuwa tayari washatutangazia ubingwa. Wakishapoteza hizo mechi mbili, Simba tayari bingwa. Na ndio maana wanahangaika. Sawa. Kwa hiyo wewe usiposhangaa mashabiki wa nyuma mwiko na wanachama wao na viongozi wao, ukiona wamebeba nguo zao kichwani usiwashangae. Hali ishakuwa mbaya, maji yamebadilika. Ile kimbunga Idaya kilichopita hapo ndio kinawafikia Jangwani ba. Wanaondoka nacho kile.
Bwana, tukiachana na Yanga dhidi ya Tabora, twende sasa Misri. Simba dhidi ya Al Masry. Mchezo mgumu kweli kweli, mchezo ambao kila timu inataka matokeo. Ukiangalia joto linazidi kupanda, Elie Mpanzu anatikisa huko Misri, Waarabu wanatetemeka kweli kweli. Elie Mpanzu ana nini mpaka Waarabu wanaanza kumpigia mahesabu? Vitisho vimekuwa vingi huko Misri. Watu hawatulii.
Nimekwambia ile ni antena au ni wifi ya nchi. Sasa imeenda kufanya kazi Cairo. Imezima mitambo yao yote ya mawasiliano pale. Amewasha wifi yake, afu ile wifi wao password yao hawana. So password yake ubaya ubwela. Sasa ubaya ubwela hawajui kuiandika. Unategemea nini? Wao washazoea kuandika Kiarabu, ubaya ubwela inaandikika Kiarabu. Ile inaandikika Kiswahili tu. Kwa mwisho wa siku Kiswahili na Kizaramo. Basi. Sasa wao wameshindwa sasa kuiandika ubaya ubwela. Sasa mwisho wa picha wanafikiri wanategemea nini? Wanahangaika saizi kutafuta mawasiliano yarudi pale. Mara wanaenda kwenye kambi ya Simba, maafisa wao na majeshi ya polisi tunawaona wakisogea pale wakishindikiza wachezaji kama watatu wa Simba akiwemo Abdulrazak Hamza, Spider Kamara, sawa na Kibu Denga, Kibu Mkandaji. Wanataka eti wakawapime, wana wasiwasi wanawezekana wakawa na COVID. Saizi kuna COVID. Kama kungekuwa na viashiria vya COVID, sisi tumeenda mara mbili msimu uliopita tumecheza pale na ndugu zao wakongwe kabisa pale National Rally. Mbona hakukuwepo na viashiria hivyo? Wao washaanza mchecheto. Sasa wao mchezeto wasubiri muda ufike. Sawa, kipenga kipulizwe pale. Huyo mwamuzi si anasifika kutoa penati kwao. Sasa siku hiyo atasifika kutoa penati kuelekea golini kwao. Baada ya kutoa penati kwenda goli la wapinzani, atasifika kutoa penati kwenda kwenye goli lao. Una antena ile Mpanzu, una transformer kufua umeme iko Cairo. Ishazima umeme wa Cairo, unaleta umeme kutoka Tanzania. Wewe unategemea kitatokea nini? Alafu mwenda pole yuko kule ananyata. Dakika mbili tu watu wanarudi. Yaani kila baada ya dakika mbili watu wanarudi. Mimi nakwambia watavamia uwanja. Yaani watafanya fujo kabla mechi haijaisha. Na wasiwasi ile mechi inaweza ikavunjika. Mechi ya pili hapa sirudiwe hapa. Mimi nina wasiwasi tunamaliza mechi kule kule, tukirudi hapa tuko tusha qualify kwenda semi final. Kwa hiki kinachoendelea, Simba na qualify Misri kule kule. Sasa ile mechi itavunjika, Simba atakuwa amepewa mechi, amepewa matokeo moja kwa moja ya kusonga mbele hatua inayofuata. Alafu naye anaenda kufungiwa kabisa. Na ikiwezekana atashushwa hata daraja kwa sababu hichi kinachoendelea hapa. Kinachoendelea ni kikubwa sana sasa hivi, sio kidogo. Hiki wanachohangaika nacho. Sasa hizi COVID. Why? Sasa hizi tunahangaika na COVID. Wakati sasa hali ya hewa imetulia. Hizi ni sehemu za mtu kuchanganyikiwa hii. Yaani kama mtu kashakunywa maji ya varandani. Yaani kashachanganyikiwa. Kwa hiyo sisi tuangalie bwana hawa ndugu zetu Wa Almasri washachanganyikiwa, waangalieni wasiwe kama nyuma mwiko akabeba nguo kichwani ujue. Wenzao kutoa shanza kubeba nguo kichwani. Wakitoka Tabora wataweza wakashangaa wako mpakani huko. Wanaelekea Kongo, wanaelekea Burundi. Hasa hivi unaweza kusikia wanaondoka. Yaani wakimaliza hiyo mechi unaweza kusikia tayari washavuka mipaka wanaondoka zao. Hali ishakuwa mbaya nchini hapa. Kila wanachokigusa cha moto. Chura anapenda maji ila sio ya moto. Sasa kule kila akigusa Tabora anakuta maji ya moto. Akipanda kwenye mizinga anagongwa na nyuki. Anakaa wapi huyo mtu? Hali ishakuwa mbaya. Yaani mtu saizi analazimisha kabisa kuwaita mashabiki wa Tabora ili kuwapa pilau, kujionyesha yeye mswalihina sana, ana ubinadamu sana, anataka sababu kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe yeyote kuvutia matokeo ili wakapata matokeo tarehe 2. We wape pilau, wape ng'ombe, wape supu, wape sijini, lakini hao kiingia uwanjani watakuonyesha cha moto. Yaani naamini Tabora wataonyesha cha moto. Wao wafanye kile wanachokijua wao, maana wanajifanya wao binadamu sana saizi. Lakini naamini tuombe muda ufike. Maana hapa tumebaki na muda mchache sana. Tarehe 1 kesho, kesho kutwa tarehe 2. Ikishafika tarehe 2 sisi furaha yetu inaanzia Tabora. Yaani kabla tujaenda kwenye mchezo wa Almasi, furaha yetu inaanzia Tabora. Mimi nishabeti tayari mikeka yangu miwili. Shabeti sare, shabeti ushindi. Mikeka hii miwili nishatoa tayari.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kuelekea michezo hiyo ambayo itatikisa siku ya Jumatano tarehe 2.
Nyuma mwiko wakimaliza mechi yao moja kwa moja wataenda kujifungia kwenye makontena yao. Matokeo watapata asubuhi ya Simba dhidi ya Almasri. Kwa hiyo wana Simba tukae makini kwa ajili ya kufuatilia game yetu moja kwa moja, lakini kwanza tuanzie mechi ya kwenye mabwawa hapa ambayo inacheza kwenye mizinga ya nyuki, kwa sababu haichezwi kwenye pitch, ile inapigwa juu kwa juu kwenye mizinga ya nyuki. Tunataka tuone chura na nyuki nani zaidi. Hivi ni viumbe vyote ameviumba Mwenyezi Mungu. Tunataka tuone chura na nyuki nani mkali? Huyo kwenye mabwawa na yule kwenye mizinga nani mkali? Kwa hiyo tutaonana hapo. Baada ya hapo moja kwa moja tunawasha data, tuko Cairo.